Bassirou Diomaye Faye ndiye rais wa tano wa taifa la Senegal na rais mchanga zaidi barani Afrika mwenye umri wa miaka 44. Amechukua mikoba ya uongozi kutoka kwa rais anayeondoka Macky Sall. Anavyoarifu mwanahabari wa masuala ya siasa Emmanuel To, ushindi wa Faye umeendelea kuibua msisimko mkubwa sana barani Afrika na hata hapa nchini Kenya, wabunge machachari wakichangamshwa na ushindi huo, wakimshabikia kama mwanga wa vijana barani Afrika.
Bassirou Diomaye Faye sasa ni rais wa tano wa taifa la Senegal na rais mchanga zaidi barani Afrika baada ya kula kiapo Jumanne mjini Diamniadio, Dakar, Senegal.
Aucun effort pour la réalisation.
Safari yake ya kukwea kileleni hata hivyo haikuwa rahisi, kwani siku 20 zilizopita alikuwa mfungwa akiandamwa na mashtaka ya kuchochea umma, wakitupwa ndani pamoja na mwandani wake kiongozi mashuhuri wa upinzani Ousmane Sonko. Sonko alimpa Faye nafasi baada yake kuzuiwa kuwania urais kwa mashtaka ya ubakaji, na baada ya pilka pilka za kampeni, Faye alimbwaga mgombea wa chama tawala Amadou Ba akizoa asilimia 54 ya kura za urais. Taarifa za kuchaguliwa na kuapishwa kwa Faye zimeendelea kuenea barani Afrika na duniani, zikichangamsha baadhi ya wabunge machachari haswa kutoka hapa nchini, kutoka mirengo yote ya kisiasa ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya.
The other day, a president has been elected in Senegal at 44 years old. We are late. We are late. We are late.
Gone are the days when we were told that we are leaders of tomorrow. We need to be impactful in the current generation. I want to beseech any young leader in any position. And leadership, you must not be the president for you to be a leader. You must not be the secretary general for you to be a leader. You can still be a leader even at church level.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ambaye amekuwa na shughuli nyingi za kujinadi kisiasa, akiwashauri Faye na Sonko kudumu pamoja hata baada ya ushindi wao. Nyoro amekuwa mwenye safari nyingi za kampeni akizuru maeneo kadhaa nchini, baadhi ya wandani wake wakimshawishi kugombea urais mwaka 2027.
If he comes with the Honorable Rigathi Gachagua in 2027, things might be a little bit difficult for him. But if he comes with Ndindi Nyoro as a running mate, then I think things are going to be much easier for him because people identify with Ndindi Nyoro.
Kwa upande wake, mbunge Babu Owino ambaye anaongoza kikosi cha Team Ground upande wa Azimio ameashiria kuwa na ndoto kama ya Faye katika siku za usoni.
Among our peers, there is nobody who's better than Babu Owino. And those are the people I'm going to vie with, to vie against when it comes to the presidential elections. So literally, I will be. The only question is, when will this happen? That is what we should ask. It is not about how or why. The question is, when?
Kuchaguliwa kwa Rais Faye kuwa rais wa tano wa taifa la Senegal kunaendelea kuleta mihemko kote barani, viongozi machachari wakiendelea kuwa na matumaini kwamba watakuwa viongozi na marais wa kesho. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Kwingineko huko kaunti ya Narok imepiga